Boti kuja hapa kuleta watu ni 35 tu. Bwana Vice, niwaambia watu kuna majembe mawili yatashuka hapa, watu watashangaa. Watu wanafikiri mimi nawatania. Hebu wewe tu kauli yako Vice.
Tuna siku 10 kabla ya dirisha kufungwa.
Naam.
Na ndani ya siku 10 hizi kuanzia Ijumaa hii tunakwenda ndani ya wiki hii, na kabla ya tarehe 13, 14, 15 tutakuwa tunafunga usajili wetu.
5.
Lakini wiki hii inayokwenda kumaliza atakuja mmoja, na kabla ya tarehe 13, 14, 15 tutakuwa tumemaliza kazi yetu kwa msimu huu.
Ubosi umemtambulisha lini hapa?
Nimesema
Tulieni. Mbona mna haraka?
tuna siku 10 za kufunga usajili. Wiki hii tutaanza na mmoja, na kabla ya tarehe 13, 14, 15 tutamalizia wa pili.
Lakini tayari saini yake mshaimisa.
Vice, bwana sikiliza Vice. Huyu kijana asikuchanganye. Sisi sasa tunachokiandaa hapa ni namna gani tunatambulisha wachezaji wetu. Nilikuwa nampa wazo pale Vice kwamba kuna mmoja nataka tumtambulishe, kuna mitaa fulani. Tumpeleke pale, tutakodi jengo upande wa pili, tupambe pale, tumtambulishe chuma chetu kimoja.
Tutakodi jengo pale, tutakodi jengo.
Kuna mtaa mmoja pale Kariakoo, tutakodi jengo upande wa pili, tutazamane na jengo lingine, tutambulishe chuma chetu pale. Wala msijali, ni swala la muda tu shehe. Nyewe tulieni. Tulieni kaka, mbona haraka? Vice, wakumbushe nauli kutoka bara kuja hapa ni 35,000.
Mitaa ya Kariakoo kuna jengo.
Kwa hiyo waambieni Singida wasiongee wakamaliza maneno. Hii ndo Yanga bwana.
Kamwe unamzungumzia
Simba wamekuja full squad. Wachache sana ambao lakini wamekuja full squad. Na wametolewa. Kabla
Wale walikuja Zanzibar kufuata ubuyu shekhe. Walikuja Zanzibar kula urojo na kufuata ubuyu. Mpira kazi ile wamechiwa Yanga bwana. Wewe mechi moja umetoka ushakuona wapi?
Tumemtambulisha Messi leo.
Darwesh bamta na balaa yule.
Messi.
Timu ya ndo duniani kwa mara ya kwanza timu mechi moja imetoka ushakuona wapi? Mechi moja dakika 90 haimo. Hii hatari. Bwana.
Ali, unamzungumziaje Mudathir? Mechi yake ya kwanza anacheza akiwa amevaa jezi ya Yanga.
Leo amesambaza upendo. Unajua Mudathir miaka yote mimi namfahamu kama kiungo chuma, mtu wa kukaba, mtu wa kazi chafu, lakini leo ameni surprise. Leo amepiga pasi za Aziz Ki bwana, alikuwa anavusha mita 20 inadondokea nyuma mabeki pale. Akavusha moja huko, akavusha moja nyingine kule. Sasa huyu mtu huyu ndio kwanza jana ametrain kwa mara ya kwanza na timu kwa lisali moja, na leo ni mara ya kwanza amecheza kwenye timu tena kwa dakika chache. Fumba macho ndugu yangu, waza akisha train kwa muda wa kutosha, akutana na benchi la ufundi lote limetimia, akutana na kina hey, bana ndo nataka mtaje Mayele hapa na striker mpya kama vipi tena bana. Bana, tuwe na subira.
Bwana, mimi niwaache na hali.
Wewe tuache wa Vice. Muhimu usha 35.
Boti shilingi 35.
Boti shilingi ngapi Rama? 35 eh.
Bwana Khalid Aucho pamoja na Djigui Diarra wote wameongezewa mikataba. Je, kuna wachezaji ambao wanatarajiwa kuongezewa mikataba katika dirisha hili dogo?
Yes, sisi sasa hivi kitu ambacho watu wengi hawakijui, sisi stage ya kujenga timu tumeshaivuka misimu mitatu iliyopita. Sisi sasa hivi tunaboresha timu yetu. Na kuboresha timu ni kuangalia ambao uko nao, quality zao na kuboresha maslahi yao. Hauwezi sasa hivi utaonekana ni mtu wa ajabu, una goalkeeper mwenye quality ya Diarra, alafu mkataba wake unafika mwisho, unamrelease aondoke, alafu unaanza kutafuta kipa mwingine. Hao watakuwa ni matatizo ya akili sha. Kwa hiyo sisi tunaongeza mikataba wachezaji wetu bora. Tumeanza na Diarra, pendekezo mwalimu kasema huyu abaki, tumuongezea mkataba. Amekuja daktari wa mpira Khalid Aucho, tumuongezea mkataba, na inshallah ndani ya hizi siku chache mpaka tarehe 10 tutaendelea kutangaza wengine ambao tumeongezea mkataba, lakini kufikia tarehe 15 jambo kubwa litakuwa limefanyika. Ninavyowaambia nchi itatetemeka ndugu zangu, mnielewe. Hatuchukua wachezaji ambao
Tumemwona Darwesh kwa mara ya kwanza amepatiwa nafasi na kocha Cedric Kaze.
Na mkataba wake ni miaka 10 yule, na hamna kipengele cha kuvunja. Tumekulia Yanga na tazeekea Yanga, tushamwambia Darwesh.
Wananchi wanatamani kufahamu, wamemuona Yacouba Songne pamoja na Kambole. Je, matarajio yako kurejea katika ligi kuu bara, watakuwepo katika kikosi cha Yanga?
Sasa hayo ni majibu ya benchi la ufundi. Kama wataridhishwa nao, watapendekeza majina yao, watabakia. Kama hawataridhishwa nao, ni wao benchi la ufundi watasema. Si viongozi, kazi yetu ni kufanyia kazi mapendekezo ya benchi la ufundi. Wakisema wanafaa, hewala. Wakisema hawafai, hewala pia. Sisi kazi yetu ni kujenga timu ambayo tunafata muongozo wa benchi la ufundi. Lakini shekhe, usisahau, narudia tena, wanakuja watu kabla tarehe 15, nyinyi wote mtashangaa. Kwanza hao watu shehe wangu, nyinyi mnapata bahati na maiki zenu mnawahoji kirahisi. Sasa hizi wanahojiwa na mavyombo makubwa huko kaka. Sasa hizi ninavyozungumza, mchezaji wetu mmoja anafanyiwa mahojiano na mavyombo makubwa duniani. Sasa hivi ninavyozungumza hapa.
Ali, kama umetaja watu wa kuingia, tumeona
Kuja Bigirimana kuwa ni hivi hivi au mmejiridhisha?
Nasemaje shehe, mchezaji wetu mmoja anayesajiliwa sasa hivi ninavyozungumza na wewe anafanyiwa mahojiano na vyombo vikubwa duniani vya habari. Sio vyombo vikubwa duniani, yani viweke vyote pale shehe, vipange. Sasa hizi wanamuhoji mchezaji wetu mpya anayekuja. Ni swala la muda tu. Eh? Nimekwambia sasa hizi wewe fuatilia. Unajua wewe unajua mwandishi, wewe nikupe tip, yani nikufungue kidogo. Fuatilia michuano gani mikubwa inaendelea sasa hivi. Mchezaji wetu mkubwa yupo kule. Hujajua tu. Bwana kila laheri bwana. Singida kitu gani bwana wewe? Kamu. Hapa kamu umepata. Hapa. Swali.
Shwari.
Swali.
Bwana, hongereni kwa ushindi.
Tunashukuru.
Ishara ya namna gani?
Hii ni ishara sisi ni watetezi wa timu zote za bara kwenye mashindano haya. Tupo sana kwenye haya mashindano.
Bwana.
Tutatetea wote hapa.
Je, mnahitaji kuchukua hili kombe?
Tunahitaji kuchukua hili kombe na tuko serious na mmeona serious wetu mpaka dakika ya mwisho tunapambana. Tunataka tuchukue hili kombe.
Dakika 90 Dickson Ambundo anaitungua bwana.
Dickson Ambundo ni mchezaji wa viwango vikubwa sana. Sema tu ushindani kule ni mkubwa sana. Watu wanaona hii timu wanafikiri ni timu ndogo. Hii ni timu kubwa imekuja hapa. Na hii timu quality yake itashangaza wengi. Mchezo unaofuata na Singida tutawafurahisha zaidi mashabiki wetu hapa.
Singida wamesema kwamba mchezo wao na nyinyi
Walikufa nne hao, wachana nao.
Mtakwenda kuulizana maswali magumu sana.
Hao walikufa nne, hao usiwasikilize, walikufa nne.
Tutegemee lolote kuhusiana na surprise huko.
Surprise inaendelea, hatujamaliza. Surprise zinaendelea bado. Wazanzibari wanatakiwa waenjoy na wataenjoy. Tunazungumzia surprise za usajili zinaendelea kushuka hapa. Zitashuka mpaka mtachoka hapa. Una swali la nyongeza? Una kama hamna, waambieni wale madunduka, mwagizeni ubuyu kabisa, shughuli yao inaisha huko. Muda wao ushaisha huko.
Tena tuwaambiaje?
Madunduka, agizeni ubuyu, shughuli yao inaisha huku.
Kipa huyo hapa, kipa.
Nisikie mwanangu au? Hapo.
Wengine kabla ya dirisha halijafungwa.
Wanaosemwa pia watakuwepo.
Hakuna hata mmoja kati ya anayesemwa atakuwepo. Ila kuna wachezaji hamuwajui, mtawaona.
Sasa tukushukuru sana.
Asante sana. Sawa.